Guys, how are you? How are you today? I hope you are doing fine. Na shukuru Mungu, kama kawaida yetu tunaendelea na mishe zetu za hapa na pale. Kwa hiyo leo tupo kwenye Sunday book review. Tuna review, kuna kitabu kimoja kizuri sana. Hiki kitabu kizuri sana. Hiki kitabu kinaitwa Who Moved My Cheese. Kimeandikwa na bwana mmoja anaitwa Spencer Johnson. Ana vitabu vingi, kimoja wapo kizuri sana ni hiki Who Moved My Cheese. Kuna One Minute Manager. Kwa hiyo anavyo vingi vingi. Kwa hiyo leo tunakuja kuangalia kitabu hiki kinachohusiana na siagi. Kwa Kiswahili tunaweza kusema nani ameitoa siagi yangu au nani ameihamisha siagi yangu. Kwa hiyo nitatumia neno cheese kama cheese ambayo ni siagi kwa jina lingine. Kwa hiyo hapa tutaangalia baadhi ya vitu ambavyo huyu mheshimiwa amevifanya na alivyovielewesha na kuviandika ili tuweze kuona vinatoa mchango gani katika jamii yetu. Kwa hiyo mwanzoni kabisa wa hiki kitabu anasimulia kuhusiana na hadithi ya kulikuwa na watu wanne. Nasema characters wanne. Au characters wanne, wawili walikuwa ni panya, wawili walikuwa ni binadamu. Kwa hiyo wao character wanne, nikisema character ni wale watu wanaohusika kwenye mchezo. Kwa mfano wahusika, yapo wahusika, mhusika mkuu, mhusika msaidizi na kwa hiyo kulikuwa na watu wawili na panya wawili. Wote walikuwa na vimo vinavyofanana. Naona walikuwa wanatembea, tuseme, yani wanatembea kutumia miguu na mikono, kitu kama hiko. Kwa hiyo hawa walikuwa wanaishi katika mji fulani. Huo mji ulikuwa upo kwenye maze tunasema. Tukisema maze ni kama maze kwa Kiswahili, si tunasemaje Kiswahili chake, lakini ni zile sehemu ambazo zina kona kona nyingi. Yaani kutoka sehemu moja mpaka kwenda sehemu nyingine lazima upite kuna kona na michochoro na nini. Kama tuseme wanaita kama puzzle, yani kama ni sehemu ambayo unapita lakini haujui uko unaelekea ni wapi. Kwa hiyo unaweza kutokea sehemu unayotaka au unaweza usifike sehemu ambayo unatakiwa ufike. Haya. Kwa hiyo hawa watu, hawa character, hawa wahusika walikuwa wapo wanne. Wawili walikuwa panya, wengine wawili walikuwa ni binadamu. Kwa hawa panya mmoja alikuwa anaitwa Sniff na mwingine alikuwa anaitwa Scary. Hawa binadamu mmoja alikuwa anaitwa Him, afu kuna mwingine alikuwa na Ho, Him and Ho. Kwa hiyo kila siku walikuwa wakiamka asubuhi wanaenda kukimbia kwenye hizo maze, yani kwenye hiyo sehemu ya kwenye hizo njia ambazo wanapita ili kuweza kutafuta vitu wanavyohitaji. Maana maze ni kama njia fulani hivi zinazotengenezwa. Mtaziona hapo, nitaweka picha yake, mtaona hiyo maze jinsi inavyokuwa. Kwa hiyo walikuwa wanapita humo kwenye hayo sehemu ili kuweza kwenda sehemu ambayo wanaitaka wao kufika. Lakini walikuwa wanatafuta cheese. Maana wote wawili walikuwa wanatafuta cheese ambayo hiyo siagi, walikuwa wanatafuta cheese. Kwa hiyo cheese ambayo walikuwa wanaitafuta ilikuwa ina maana tofauti. Kwa panya cheese ilikuwa na maana kama cheese, kwa sababu panya si unajua, yani inasemekana panya anapenda sana cheese. Lakini kwa binadamu hawa him and Ho, wao cheese ilikuwa ina maana tofauti. Umeona? Cheese wao ilikuwa inamaanisha, kwa mfano mtu mwingine cheese kwake, yani ni cheese maana yake ni kama kile kitu kizuri ambacho unakitafuta. Mwingine yeye ni kazi nzuri, mwingine kuwa na familia nzuri ambayo inampenda na inapenda. Kuna watu wengine cheese kuwa na kutafuta hela na kuweza kupata pesa nyingi. Wengine ni afya, anataka kuweza kutengeneza mwili wake uwe vizuri. Kwa hiyo kama cheese, maana yake halisi kutokana na hiki kitabu ni ile hali ya kusema kwamba ni kile kitu ambacho wewe unakihitaji na unakipenda, kwamba ukishakipata basi wewe unapenda. Kwa hiyo hapa tunakuja kuona kila mtu alikuwa ana kitu chake, lakini kwa panya wao walikuwa cheese kwao ni cheese tu. Sawa? Wao hawana vitu vyovyote vile ambavyo wao wanavitaka. Cheese kwao ni cheese tu. Kwa hiyo him na ho, mmoja alikuwa anataka familia nzuri yenye upendo, mwingine alikuwa anapenda, yani cheese yake ni kuenda kuishi kwenye mansion kubwa. Kwa hiyo kitabu kinatoa ufafanuzi na mfanano wa maisha ya hawa watu na hawa character, sawa, Kuja katika maisha yetu sisi ya kawaida, kwamba sisi binadamu wa kawaida tuna matamanio yetu. Mtu mwingine anataka kazi nzuri, mtu mwingine anataka afanye hivi, mtu mwingine, kila mtu anataka kile kitu ambacho anakitaka. Mwingine anataka awe na pesa nyingi, mwingine anataka awe mwimbaji, mwingine anataka awe maana mcheza masumbwi mzuri. Kila mtu anahitaji kile kitu chake. Kwa hiyo katika hadithi hii sasa ndio inakuja kuonyesha hawa watu, hawa nani characters wanne. Kwa hiyo hawa panya wawili na hawa watu wawili, ikawa kila siku asubuhi akiamka wanaenda kukimbia kwenye hiyo maze, kwenye hizo njia zenye kama fumbo, hizo njia za mafumbo, kwenda kutafuta cheese. Kwa katika ile hali ya kukimbia na kwenda kutafuta, maana walikuwa wanavaa viatu vyao vya kukimbilia afu wakaanza kukimbia humo. Kwa hiyo kwa upande wa panya wao kwa sababu ni panya, walikuwa na simple brain, walikuwa na ubongo rahisi. Hawafanyi mambo yawe magumu. Kwa hiyo kuna mmoja alikuwa ananusa, mwingine alikuwa anaangalia direction ipi, njia ipi sahihi ya kuweza kwenda ili kwenda kutafuta hiyo cheese. Kwa hiyo mwingine akiwa ananusa, mwingine anasema ah, twende huku, kunasikia harufu ya cheese inatokea huko. Kwa binadamu ilikuwa ni ngumu kidogo, hawa him and her. Wao walikuwa na complex brain. Maana yake walikuwa na ubongo ambao una vitu vingi, yani complex brain kama mnavyojua ubongo unakuwa na vitu vingi. Kwa hiyo walikuwa wanatafuta guideline katika maisha, walikuwa wanatafuta, walikuwa hawatumii instinct. Hawa Sniff and Scurry, hawa panya wao walikuwa wanatumia instinct. Wanakaa, okay, twende huko, twende huko, twende huko. Lakini sisi binadamu kwa hawa him and her wao walikuwa hawatumii. Maana muda mwingine walikuwa wanatumia guidelines, vitabu kwa kuangalia miongozo, je, tunaenda njia sahihi, tunafanya hivi, tunafanya hivi, reasoning. Maana yake wao walikuwa wanatumia beliefs and emotion. Umeona? Tunajua emotion zilivyo kwamba hali ikiwa tete unaweza usifanye kitu kiki kiki hivi, unaweza kufanya kitu. Okay. Lakini baada ya muda fulani wote walifika kwenye cheese station C. Kwa ile cheese station C kila mtu alifika pale. Kwenye hiyo station, maana yake kwenye hiyo sehemu ambayo kulikuwa na cheese nyingi sana. Maana yake cheese inamaanisha hiyo. Kwa maana yake walikuta pale vyakula vingi, wakala, wakawa wanakula. Kwa ikawa kila siku asubuhi him and her, kwa sababu walikuwa washajua kabisa hawa binadamu walikuwa washajua kabisa kwamba cheese zinapatikana sehemu gani. Kwa hiyo wapite njia gani mpaka wafike. Lakini Sniff and Scurry wao wale panya walikuwa wako makini sana. Ilikuwa wanaamka asubuhi na mapema wanaenda kwenye hiyo cheese station C, wanaenda kufanya mambo yao, wanakula na enjoy naendelea. Hawa binadamu wao wakawa wanasema hapana, sisi kule tushajua kupo, kwa nini tuanze kuendelea na usumbufu wa kuweza kunini? Kwa hiyo walichokuwa wanafanya, wanachelewa kuamka, wanaenda mpaka huko kwenye hizo shughuli zao za kuweza kula cheese kwenye hiyo station C. Wakifika kule wanakaa, wanaenjoy, wanakula, wanasema ah, maisha si ndo haya bwana. Yaani maisha ndo haya. Kwa hiyo yeye ho alichofanya akaenda kuandika kwenye ile cheese station C kwamba ukipata cheese maisha yanakuwa rahisi na yanakuwa mazuri. Life becomes very easy and you are happy. Kwa hiyo unakuwa una enjoy yale maisha. Na walikuwa comfortable, yani maana yake walikuwa hawaangalii kitu chochote kinachoendelea katika yale mazingira yao, hawafuatilii chochote. Lakini ukija kwa hawa panya, wao walikuwa hapo makini sana. Ilikuwa kila siku lazima wafanye inspection, waangalie, je, hali ya hizi cheese zipoje? Na hakuna kitu chochote kilichokuwa kinabadilika. Kwa hiyo wao wakakutana na mabadiliko, kuna baadhi ya mabadiliko kila siku. Wakaona kumbe cheese tunavyozidi kuzila kumbe huwa zinapungua. Okay, kitu gani kinachotokea hivi na hivi. Kwa wao wakawa wajanja. Wakachukua vile viatu vyao vya kukimbilia wakaviweka karibu nao, okay, wanasema waliviweka mabegani kwamba chochote kitakachotokea sisi tupo tayari kupambana nacho. Lakini kwa him and her wao walitupa kabisa vile viatu. Wakakaa huko wakawa wana enjoy tu, wanaendelea na maisha. Hawataki kitu chochote kipya kiwapate, kitu chochote, wanaendelea na maisha yao. Umeona? Kwa kuwa comfortable, hawataki kitu chochote, wanahisi maisha ndio yapo vile vile, hawezi kubadilika. Kwa hiyo wenzao panya wao walikuwa wanachunguza kila siku. Walikuwa wanaandika yale mabadiliko yao, wanaangalia. Wanasema hapa chochote kinaweza kutokea. Okay, baada ya siku nyingi kupita, siku moja Sniff and Scurry wakafika kwenye cheese station C kwa sababu wao wanawahi. Kufika pale unakuta cheese hakuna. Yaani vile vyakula vyote vimeondoka. Lakini wao hawakushangaa kwa sababu walikuwa wana monitor changes na walikuwa wanaangalia kwamba I say hapa kuna kitu fulani kimebadilika, hapa kuna kitu fulani kimebadilika. Kwa hiyo walikuwa wanajua kabisa hii hali kama hii kutokea ni hali ya kawaida. Kwa hiyo hawakushangaa. Lakini kwa hawa nani him and her ambao ni binadamu, walivyokuja wao kwanza wakashangaa. Eh? Who moved my cheese? Umeona, him and her. Kwa hiyo Ho akaanza kushangaa na analalamika, who moved my cheese? Ndo Kichwa cha habari, tuseme title ya hiki kitabu, Who Moved My Cheese. Wakawa wanalalamika, wanashangaa inakuwaje cheese, nani amezitoa cheese zetu, amezihamisha nani, amezihamisha. Kwa wakawa wanakaa pale wamechanganyikiwa, wanaendelea wanakaa, yani maisha yanakuwa magumu, inakuwaje, njaa zinawauma. Yani wakawa wakubali mabadiliko, yani wana hasira, nani amechukua cheese zetu, nani amechukua ulaji wetu? Wanaendelea kulalamika. Upande wa pili wale panya wao, kwa sababu walikuwa na monitor changes, walikuwa wanaangalia vitu gani ambavyo vinabadilika katika mazingira ya ile cheese station C. Walivyogundua tu kwanza hamna kitu, hata hawakukaa. Walianza kukimbia tena kwenye maze kutafuta cheese nyingine, kutafuta vyakula vingine, kutafuta siagi nyingine ipatikana wapi. Kwa wanaendelea kutafuta siagi nyingine. Umeona? Wakawa wanaenda huko kwenye maze wanatafuta huko, hawaelewi kitu sehemu gani ambao wanaipata. Ndio maisha jinsi yanavyoendelea. Lakini kwa upande huu wa hawa binadamu, yani ho, kama tulivyosema, wao wanatumia complex brain, wakaanza kufanya reasoning pale, kitu gani kimebadilika, nani amemove cheese zetu. Lakini kitu ambacho walichokuwa hawajui ni kwamba maisha yanakuwa na mabadiliko, mabadiliko nayo huwa yanatokea kwenye maisha. Kwa hiyo hautakiwi ujibweteke katika ile sehemu uliyopo tu muda wote. Lazima uangalie situation yako. Kama upo kazini, angalia muda wote unaweza ukafukuzwa kazi, kitu chochote kinaweza kutokea. Kampuni inaweza ikamove operation zake kutoka kwenye huo mkoa uliopo kapeleka sehemu nyingine au kapeleka katika nchi nyingine tofauti kabisa. Kwa hiyo ukakosa kazi. Tunaona hata katika kipindi hiki janga la corona lilivyo, watu wengi sana wamebadilika, kazi zimekosekana, ambao walikuwa wanategemea stream of income moja, hali imekuwa tete. Okay. Kwa hiyo hawa walikuwa wanaendelea kulalamika him and all. Unaona? Wao walikuwa hawataki mabadiliko, walikuwa wanataka wabaki vile vile. Lakini baadaye huyu him akamuuliza Ho, akamwambia bwana, mbona tumeng'ang'ania tu ile dhana ya pale pale? Maanake kila siku ilibidi walivyokuwa wanaenda kwenye cheese station C walikuwa hawakuti kitu. Kwa nini tusibadilike na sisi kama wenzetu Sniff and Scurry? Umeona hawapo hapa, wameondoka muda mrefu. Kwa nini sisi tubadilike hapa hapa? Yule huwa akawa hataki kubadilika. Lakini Him akawa hataki kubadilika. Ho ikabidi aandike ukutani. Kwamba utafanya nini kama hauogopi? Kwa mfano mambo yamebadilika katika sehemu yako unayofanya kazi au katika biashara yako au katika kitu chochote. Kama wewe hauogopi, utafanya nini katika yale mabadiliko? Je, utabaki kuogopa vile vile, ubaki na hali yako ya kawaida, au utatafuta njia mbadala za kuweza kufanya biashara kwa njia nyingine? Sawa? Kwa sababu siku zote mabadiliko yanaweza yakabadilika muda wowote ile, na wewe usione chochote kile ambacho kinaweza kikatokea kwako wewe. Kwa hiyo Him alivyokuwa anataka kuanza sasa katika hizi harakati zake huko, hawa wa Sniff and Scurry, kumbe walivyokuwa wameenda huko kutafuta hivyo nini, walivyobadilika na kwenda kutafuta cheese nyingine kwenye station zingine, kweli finally wakutana na cheese station yenu ambayo ilikuwa ina chakula kingi, ina cheese nyingi kuliko ile cheese station C ambayo ilikuwepo kule awali. Sawa? Kuliko ile ambayo ilikuwepo kule awali. Kwa hiyo walipofika pale wao wakaendelea kula na maisha na kuendelea na maisha yao, huku hawa binadamu ambao Him and Ho, shida ikawa kubwa sana. Wakawa bado wanang'ang'ania vile vitu, lakini Him akaamua yeye kubadilika. Akaamua yeye kubadilika. Akasema haiwezekani, lazima nibadilike. Kwa hiyo hapa sasa ndo tunakuja kukutana na masomo ambayo Him alivyokuwa anatoka kwenye ile station yake ya zamani kwenda kwenye station mpya, akawa ana katika kila sehemu anapopita akawa anaandika ukutani kitu gani ambacho anajifunza. Maana kubadilika kutoka kwenye sehemu ambayo uliopo kwenda sehemu ambayo ni mpya ambayo wewe haujui, wanasema to venture to the unknown, inakuwa ni shida sana. Kwa hiyo akawa amejiwekea utaratibu wa kuandika vitu ambavyo anakutana navyo. Kwa hiyo masomo ambayo tunajifunza humu, kwamba kwanza siku zote lazima tujue mabadiliko ni lazima katika maisha. Yaani wewe mabadiliko ni lazima. Na the quicker, yani ile kwa haraka unaoitumia kubadilika kulingana na mabadiliko ndio utakapokuwa na furaha nayo. Maana usipobadilika mapema, yale mabadiliko atakuja kukuacha na utakuwa upo nyuma na utapoteza kila kitu. Sawa? Ni sawa sana sasa hizi maisha yameshabadilika. Bidhaa tena sasa hizi watu sio tu kuangalia kwenda madukani, hapana. Watu wana simu ambazo wanaingia kwenye internet, Watu wanaangalia bidhaa kwenye internet. Kwa hiyo kama wewe ni mfanya biashara, alafu huduma yako hujaiweka kwenye mitandao ya kijamii, nani ataiona? Ndio, tuna njia za zamani za kuweza kufanya matangazo kama kwenye redio na kwenye nini nafikia watu wengi, lakini watu wengi wanatumia simu. Kwa kama watu wengi wanatumia simu, inamaanisha tuna uhitaji sisi wa kuweza kubadilisha mindset yetu kutoka kwenye matangazo ya kawaida au ya kizamani kwenye maredio na ma TV kuweka kwenye matangazo kwenye digital platform. Huo ni mfano wake. Usipobadilika inamaanisha watu watakaobadilika wao wataanza kupata faida kubwa kuliko wewe ambaye haujapata hayo mabadiliko. Kwa sababu mwisho wa siku saizi watu wengi wapo kwenye mitandao ya kijamii. Okay, kwa hiyo unavyobadilika haraka ndio vitu vinavyobadilika, unavyopata faida haraka. Kwa hiyo somo letu la kwanza ambalo tunajifunza kwamba change happens. Siku zote mabadiliko lazima yawepo. Nimetoa mfano wa biashara jinsi ambazo zinabadilika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwenye biashara, kwenye kitu chochote, kama watu wanahitaji elimu nini, wewe lazima ubadilike kulingana na yale mazingira. Usipobadilika hali yako itakuwa tete sana. Umeona? Yaani kwa wale nani panya pamoja na wale binadamu, they keep moving the cheese. Yaani cheese itaendelea tu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwenye kazi yako utashangaa mabadiliko yanatokea, kwenye biashara yanatokea, relationship pia mabadiliko yanatokea, maisha tu ya kijamii mabadiliko yanatokea. Kama kipindi hiki saizi tuna corona, watu wanabadilisha njia za kuishi, huwezi kuchukua old ways zile zile za kipindi kile cha nyuma. Okay guys, tunaendelea. Kwa hiyo badiliko lingine ambalo tunakuja kulikuta, somo lingine ambalo tunakuja kuliona hapa, somo la pili linasema anticipate change. Maana yake wale Sniff and Scurry wao kwenye ile cheese station C walikuwa kila siku wanaangalia, yani wanaangalia kitu gani ambacho kinaweza kikatokea hapa. Yani walikuwa alert kwamba lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo inabidi uanticipate. Ku anticipate ni sawa sana kusema kama unaweza kutabiri hivi kwamba bwana, je, kikitokea kitu hiki, je, upo tayari? Wanasema smell the cheese often so you know when it's getting old. Kwa hiyo lazima wewe unanusa muda wote, lazima uangalie kwamba je, hii sehemu ipoje. Lazima wewe mwenyewe ubadilike, uangalie hayo mabadiliko katika mazingira yako yapoje. Lazima ubadilike, la sivyo utaperish tu. Mtu mwingine akija kuweka kitu kingine tofauti na wewe, utashangaa mambo yako yanaharibika. Somo la tatu linasema monitor change. Hapo kwenye kumonitor change, ni ile hali ya wewe sasa kuweka miundombinu yako vizuri na kuangalia, yani una monitor. Ni sawa sana wale Sniff and Scurry kwenye ile iliyo story yetu ya Who Moved My Cheese. Maana yake wao walikuwa kila siku japokuwa wanaenda kwenye cheese station C, lakini walikuwa wanaangalia kitu gani ambacho kimebadilika. Kitu chochote kikibadilika wanakinotice kwamba bwana, ile reserve yetu ya cheese imebadilika. Kwa hiyo hata kwenye maisha nayo ipo hivyo. Kuna jamaa mmoja alitoa mfano kuhusiana na hizi biashara kwamba kuna sehemu moja kuna watu walikuwa wanafanya biashara traditional way, lakini baadaye ile biashara ikabadilika. Ilivyokuwa imebadilika, yule mtu wa huduma au yule mtu ambaye anatumia ile platform yake, kuna baadhi ya vitu akavibadilisha. Kwa kuna baadhi ya watu viliwaathiri sana, lakini kuna baadhi ya watu wengine waliendana kulingana na yale mabadiliko. Kwa walivyoendana kulingana na yale mabadiliko, mwisho wa siku wale ambao hawakubadilika waliachwa solemba, wakawa wanalalamika tu, who moved my cheese. Kwa hiyo katika kila sehemu alipokuwa anaenda huyu jamaa, huyu him, mwisho wa siku akafika kwenye cheese station, yani akawakuta Sniff and Scurry wapo muda mrefu wanaenjoy maisha. Ikabidi yeye sasa atoke aende kumuita yule rafiki yake ambaye ni Ho. Ho akawa hataki. Anasema hapana, mimi siwezi kubadilika. Mimi hii cheese yangu natakiwa iwe hivi hivi, natakiwa nile sijui nini. Akawa analalamika, analalamikia vitu vile ambavyo bado yeye anaamini ni haki yake kuvipata. Atasema bwana, mimi siwezi kutoka kwenye comfort zone yangu. Maana somo kubwa tunalolipata hapa watu ni kubadilika kutoka kwenye ile comfort zone yako kwenda kuanzisha vitu vipya. Sehemu unaweza kukuta ndio upo kwenye kazi yako, lakini sometimes siku kazi inaweza kubadilika. Ikabadilika, labda ukatolewa kwenye position uliyokuwa hapo, ukatolewa ukapelekwa kwenye position ya chini zaidi, au biashara yako ikapata hasara pale unapofanya kazi hiyo biashara, wakapangishiwa mtu mwingine. Sehemu yoyote ile inaweza. Kwa hiyo wewe mwenyewe inabidi uanze kutoka katika ule mfumo wa kizamani uje katika mfumo mpya. Ni sawa sana mfano labda tuchukulie hapa Tanzania kitu ambacho kilichotokea kwa yale magazeti ya Rai pamoja na Dimba. Sawa, shida kubwa ilikuwa inatokea ni nini? Kwamba Wao hawakubadilika kulingana na, sielewi, inawezekana ikawa kuna sababu nyingine, lakini sababu kubwa wale hawakutaka kubadilika kulingana na digital platforms za saizi zilivyo. Tuangalie mfano, tuwachukulie magazeti ya Ijumaa na haya mengine mengine ya Eric Shigongo. Alichofanya yeye nini katika hiyo nyanja ya habari? Yeye alichofanya akafungua online TV yake mapema kabisa. Akafungua online TV muda mrefu kweli kweli. Global TV online muda mrefu. Walipoona tu nani miradi yao ameanzisha, na yeye akaamua kufungua mapema. Kwa hiyo yeye alikuwa amedili sana kwenye, najua saizi umbea ndo upo dili, kuna page nyingi sana, lakini yeye ndo alikuwa ameanzisha mambo ya umbea toka zamani, enzi hizo kina Sinta kina nani, magazeti yao yawe Ijumaa sijui Ijumaa weekend sijui nini, yani yale ndo alikuwa watu ndio walikuwa wanafuata hadithi zake alizokuwa anaandika, lakini vitu vilikuwa vinavuta watu wengi sana ni ule umbea. Kwa akabadilisha magazeti pendwa yalikuwa yanaitwa, akabadilisha kutoka, akagundua kwamba watu wa kwenye social media nyingi wameanza kupata mafanikio makubwa kuliko wao. Watu wanaanza kufuatilia umbea ule hot tofauti na wao. Ikabidi na yeye abadilike, akaanzisha online TV yake. Umeona? YouTube yupo, wapi yupo. Sasa angalia kipindi kama saizi. Hayo magazeti ambayo yalifilisika, kilichofanya nini? Sijui, inawezekana kweli walikuwepo, lakini kwenye digital platform waliacha kuwepo. Maana walikuwa wameweka ile traditional way. Angalia gazeti la Mwananchi linachofanya saizi. Nayo wameamua kubadilika, bado hawajang'ang'ania ile traditional way yao ya kizamani. Saizi mpaka wameamua kutengeneza app yao kwa ajili ya kupakua magazeti yao. Sielewi kama ile ni app yao au ni app nyingine niliona kwamba ununue gazeti kutoka kwenye app. Wana Instagram page yao ambayo ipo very active. Umeona? Kwa hiyo watu bado wataendelea kufuata. Ndio wanafuatilia habari yako, lakini utaendelea kufuata. Ukiweka tena sasa sana YouTube channel, yani hapo ndio inakuwa raha mustarehe. Kwa sababu YouTube channel utakuja kupata number of views. Zile views zikiwa nyingi, wewe unaenda kulipwa kulingana na viewers wako. Kwa mabadiliko jamani ni lazima. Uweza uwe una biashara, eza upo kazini, eza usipobadilika lazima system ikuondoe yani. Ndio sasa sana hiyo kampuni ambayo imefilisika sasa hizi kwamba wenyewe nao walikataa mabadiliko. Waling'ang'ania ile old way, kama ho. Sawa guys. Kwa kikubwa hapa ni kubadilika. Kwa hiyo lazima monitor change. Kinachofuata ni adapt to change quickly kama nilivyosema, lazima ubadilike haraka. Unavyobadilika, the quicker you let go of the old cheese, the sooner you can enjoy the new cheese. Kwa hiyo ile haraka unavyobadilika kuachana na ile tamaduni za zamani, basi wewe utakuwa hiyo njia mpya au new cheese utaenjoy zaidi. Sawa, somo letu la nne. La tano, change. Tano unasema change, move the cheese. Yaani siku zote cheese ita move. Yaani mabadiliko lazima yatakuwepo siku zote. Kwa hiyo wewe lazima uwe upo makini yani. Umeona? Kwa hiyo siku zote move with the cheese, lazima uondoke na kulingana na cheese inavyohamishwa, kwamba kama saizi unaambiwa ufanye hiki, labda biashara imebadilika imeenda upande huu, na wewe inabidi ubadilike kulingana na system jinsi ilivyo. Ya sita, somo letu la sita linasema enjoy change. Furahia mabadiliko baada ya kubadilika. Kwa hiyo hapo unabidi uenjoy sasa, kwa sababu anasema the sooner you unavyobadilika, the sooner unavyoenjoy change. Kwa hiyo inabidi uenjoy mabadiliko. Kisha enjoy, maisha yanazidi kuwa mazuri. Kwa hiyo somo letu kubwa jamani hapa ni kuweza kubadilika kulingana na mazingira. Kitu kikubwa sana dhumuni ya kitabu hiki ni kwamba watu wengi huwa tunayakataa mabadiliko na tuangalie hivi vitu ambavyo amevielezea hapa huyu Mheshimiwa Spencer. Kwa hiyo katika kitu kikubwa ambacho tunatakiwa tuondoke nacho ni kwamba mabadiliko siku zote yatatokea. Tunachotakiwa sisi ni kuendana na mabadiliko, kutafuta njia mpya za kuweza kuadapt hayo mabadiliko. Okay guys, natumai mmeenjoy book review ya leo. Okay, kama kuna comment na nini na nini unaweza kutoa hapo chini kitabu gani ambacho unahitaji labda tuki review katika session inayofuata. Have a nice day guys.